Hii ni PBTV habari.
Zaidi ya watoto 27,000 wa shule za msingi 23 na sekondari 3 wilayani Kishapu mkoani Shinyanga wameanza kunufaika na mpango wa chakula shuleni na hivyo kuwa na uhakika wa lishe bora katika kipindi cha miaka 2. Mratibu wa World Vision wilaya ya Kishapu Yohana Masanja anatoa taarifa katika siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia ambapo chakula ni moja ya ukatili wanaofanyiwa watoto na baadhi ya wazazi majumbani.
Mtoto bila chakula shuleni ni ukatili. Kwa ajili ya kupambana na hali hiyo, shirika la World Vision tumesapoti shule za msingi zipatazo 23 katika wilaya ya Kishapu na kwa chakula cha shule kwa muda wa miaka 2, na kwa sapoti hiyo tumeweza kuwafikia wanafunzi 27,515 katika shule zote hizo, na tunaamini kwamba kwa muda wote watakapotumia msaada huo watakuwa huru nje ya ukatili.
Kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga Janet Magomi anakiri kuongezeka kwa kesi za ukatili wa kijinsia kutokana na uelewa wa jamii.
Kesi zilizoripotiwa mwaka jana zilikuwa 97. Mwaka huu ni 105. Maana yake nini? Maana yake kuwa wananchi wanafunguka, wanapaza sauti na wanakuja kwa jeshi la polisi kutoa taarifa. Leo tunaenda kuzindua kampeni ya Ongea Nao kimkoa, ambapo kampeni hii imejikita katika utoaji wa elimu ya ukatili na kijinsia, mauaji, momonyoko wa maadili kwa makundi mbalimbali.
Viongozi wa dini, wadau wanaahidi kushirikiana na serikali ili kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Na kushirikiana sisi viongozi wa dini tutawapa sapoti kubwa ya kuweza kuvikomesha hivi vitendo kwa kuviibua na kuviwakilisha katika ngazi husika, ili wahalifu na vile vile waweze kuchukuliwa hatua.
Sisi kama mgodi bado tupo pamoja katika kuzuia vitendo vya ukatili hasa katika wilaya yetu ya Kishapu.
Napinga na kataa ukatili wa kijinsia kwa watoto, kwa mama, hata kwa baba pia.
Katibu tawala wilaya ya Kishapu Fatuma Mohamed anatoa wito kwa jamii dhidi ya ukatili wa kijinsia.
Tunaendelea kushuhudia unyanyasaji kwa watoto ndani ya ndoa pamoja na watoto wa kike kunyimwa haki zao za msingi katika familia na jamii kwa ujumla. Haya hayakubaliki. Tunahitaji kupinga na kuyapigania.
Samira Yusuf, PBTV.